Baada ya kupiga msasa lugha ya Kiswahili katika mji wa Mombasa kwa karibu wiki 3, wiki hii mtazamaji, tumerudi tena katika jiji la Nairobi ambapo tutajaribu kuchanganua maneno ambayo kwa wiki nzima yamekuwa gumzo kwenye mitandao, huku wapenzi wa lugha ya Kiswahili wakisema kwamba wangependa ufafanuzi kuyahusu maneno hayo mawili. Kwanza kuna neno tuhumu na lingine ni neno shutumu. Tutashughulikia maneno haya mawili ili kuweza kufanya kila mmoja afahamu maana halisi na matumizi ya maneno yenyewe. Tunapoanza na neno tuhumu, hiki ni kitendo cha kuwa unasema kwamba mtu fulani amefanya jambo japokuwa linaweza kuwa ni la ukweli au si la ukweli. Ni kama kumsingizia au kusema kwamba anahusika na jambo hilo. Kwa hiyo mtu kwa mfano, mnapomchukulia katika kijiji, hasa katika maeneo ya Uswahili ambako watu huamini kwa mfano kitendo kama kurogwa, mtu anaweza kuwa mgonjwa au mtoto wake ni mgonjwa ghafla, basi wakawa wanafikiri kwamba jirani pale ambaye macho yake ni mekundu au mtu ambaye amekuwa akimtazama mara kwa mara ndiye ambaye anahusika na maradhi yale. Kwa hiyo mnapofanya vile, mnakuwa mtu huyu mnamtuhumu, yani mnamdhania tu kwamba ndiye anayehusika, na huwa hakuna ushahidi kwamba kweli anahusika na jambo hilo au la. Neno hili zaidi hutumika katika muktadha wa kesi mahakamani, ambapo mtu anayefika mahakamani kushtakiwa kwa mara ya kwanza huwa ni mtuhumiwa, au hata akiwa kwa mfano amekamatwa na polisi na hawajampeleka mahakamani, huyu anakuwa tu ni mtuhumiwa kwa kuwa hakuja kuwa na ushahidi kwamba kweli ni muhusika au la. Zile zinazozingatiwa pale ni tuhuma, yaani ile hali ya kwamba mnamdhania ndiye anahusika na jambo hilo, na si lazima kwamba awe amehusika kweli, lakini kile kitendo cha kumchukulia kwamba ni yeye aliyehusika huwa ni kutuhumu, na hiyo ni tuhuma. Kwa hivyo yeye anakuwa ni mtuhumiwa. Tunapogeukia hili neno la pili ambalo ni kushutumu. Kushutumu, Waingereza wanatumia neno condemn. Ni hali ya kusema kwamba jambo fulani halijakupendeza. Kwa mfano, wakati mwingine watu wanaweza kuona kitendo fulani kikifanyika mahali na kikawa hakikuwafurahisha, basi wanapochukua hatua na kuzungumza dhidi ya kitendo kile, huwa hapo wanashutumu. Tuchukulie mfano kama vile baadhi ya watu katika maeneo mengi ya Uswahilini ambapo labda wanagawiwa neti za kulala ndani yake ili wasiumwe na mbu, lakini baadhi yao huamua kuchukua neti kama zile wakazifungia, kwa mfano wakafunga ili kuziba mimea yao isiliwe na wanyama, au wengine wakazichukua na kwenda nazo kwenye ziwa au bahari ili kuzifanya kuwa ni neti za uvuvi. Basi anapokuja afisa wa afya au kiongozi yote anayehusika na kupambana na malaria akizungumza dhidi ya kitendo kile, basi hapo huwa anashutumu. Mtazamaji, utakapokuwa ukizungumza maneno haya mawili, kutuhumu na kushutumu, ni vyema ufahamu kwamba kutuhumu ni hali ya kumshuku mtu au kusema kwamba anahusika bila kuwa na ushahidi wowote, na ili hali kushutumu ni hali ya kusema kwamba hupendezi na jambo fulani linalofanyika katika muktadha wowote ule. Kwa hiyo hadi tutakapokutana tena wiki ijayo, palipo na majaliwa yake Mwenyezi Mungu, katika kipindi hiki hiki cha Msasa wa Lugha, mimi nimekuwa msimulizi wako Juma Namlola katika Msasa wa Lugha QTV.